Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo, yo, yo.
Karibu sana mpendwa wa Swahili Gospel TV. Leo kama ambavyo niliwaahidi, tuko katika National Theatre na tumepatana na mkurugenzi mwenyewe wa tuzo la Timiza na kuna mengi ambayo atawaambia. Karibu sana director.
Asante sana, nashukuru na asanteni sana kwa kuja leo, nafurahia sana kuwaona.
Naam. Naam, asante sana director, tumeheshimika kuweza kuzungumza nawe siku ya leo.
Nashukuru pia nyinyi kuja kusupport talanta ambao tumekuwa tukisupport talent for over years, na nashukuru ya kwamba pia nyinyi mmeamua ya kwamba leo mtasupport talent hapa ndani ya Kenya National Theatre. Yes.
Naam, asante sana mkurugenzi wa Timiza. Je, Timiza ina maana gani na sababu gani you came up with the Timiza Awards?
Timiza inamaanisha kitu moja, tunatimiza, fulfilling. Jina yake yenyewe ni inajielezea kwamba tunatimiza. Wakati mingi mimi ni msanii ambao nimeimba wimbo mingi, wasanii wa gospel, nimeimba na Mr. Seed, nimeimba na wasanii wengi sana. Wakati wale nilikuwa nateseka sana kupata platform, kurekodi wimbo, nikakuja nikafungua studio inaitwa KM Records. Baadaye baadaye nikafikiria KM Records ni studio kama zile zingine. Tukafungua center ambayo ilikuwa inaitwa Timiza Talanta Center, ambapo tuna support talent fully. Kama juzi tulikuwa na mentorship program watoto 200 teens, ambapo tulikuwa tunapea certificate, tunawafanyia free mentorship. Tulikuwa in partnership na Woman of Impact ambao tulikuwa tuna support vijana. Pia pressure iko pale mtaani, vijana wana talent, hawana pesa, utawasaidia vipi after wamewin award, what next? Maanake hatutaki tu kupea mtu kikombe, akirudi na kikombe na hajasaidika. Wasanii wanapitia depression, wako na mali tunaweza ongea, tuko na studio. Baada ya kuwin wanaingia studio na record wimbo zao pale. So tulipofanya hivyo, tumeona tukibadilisha society na tunabadilisha pia watu jinsi anavyoona wasanii vile ngoma zao zinaendelea kuinuka. Yeah.
Naam, asante sana mkurugenzi mkuu kwa sababu ya maelezo yako. Na je, matarajio yako leo ni gani kwa washindi wa Timiza?
Yeah, matarajio yangu ya kwamba maisha yao ibadilike. Hatufanyi tu ili watu wapate trophy, but pia tunafanya kwamba maisha ya mtu akishinda hii trophy ibadilike. Atoke hapa asikie amepata mali, tumekuja tumemsponsor mahali, na yeye pia mziki yake ikaenda hatua ingine. Maanake hatufanyi tu event ili watu wakuje, tunafanya event ili ibadilishe maisha za watu. Yeah.
Naam, asante sana kwa sababu ya maelezo yako. Na pia unaeleza ni kama kwamba kuna wazi katika tuzo hizi. Je, ni jambo ambalo linatatanisha na watu wamekuwa wakinungunika pale nje na wanasema kwamba tuzo hizi pengine kuna upendeleo na mambo kama yale. Je, utasemaje kuhusu mambo haya?
Kitu ya kwanza tuko na website ambayo ni Timiza Talanta, na kwa saizi hata sasa ukiingia kwa hiyo website utaona kila winner. Ukivotiwa unaonyesha number 1, number 2, number 3. Hawezi pendelea na votes ziko pale, na votes ni pesa, maanake inamaanisha ukiweka vote 10 Safaricom inakata inaandika 1 vote. Hawezi manipulate. Inamaanisha kwamba wewe ndio umobilize watu wakuvotie. Na ukipenda pale kwa website utaona number 1 alikuwa na vote fulani, number 2 alikuwa na vote fulani, na kila vote kila msanii alikuwa anaona kwa page yake, anaona nimevotiwa na mtu fulani, nimevotiwa hivyo. Kwa hivyo kwetu kwa award zetu ziko wazi sana, hakuna corruption, ni ile tu wewe votiwa, alafu tunaona pia wewe unajituma. Mtu aseme walinunua, hapana. Ni hivyo free and fair kabisa.
Naam, tunafurahia kusikia hivyo na pia watazamaji wa Swahili Gospel TV kwa sababu pia ni watazamaji wako kwenye diaspora. Sijui kama mmekuwa na kitengo cha waimbaji kwenye diaspora ama ni idadi gani mlizo nazo?
Yeah, diaspora iko. Ina maana ya kwamba tuko na diaspora ambapo wasanii wa diaspora tuliwa nominate. So kwa hivyo pia diaspora next year pia tunawahitaji mchangamke, link pale, mtafute page yetu, alafu pia itakuwa blessing. Yeah.
Naam, asante sana kwa sababu ya hiyo. Na je, washindi wa tuzo la Timiza watarajie nini kutoka kwako?
Ya kwanza nimesema ya kwamba tuko na center ambale iko pale Njiru next to Lexo. Hiyo center imekuwa ikisupport wasanii hata bila awards tumekuwa tukisupport. Bila hata wasanii ambao wameshinda tumekuwa tukisupport wasanii. Ina maana ya kwamba studio iko pale, tuko na center pale, wasanii watasapotiwa. Tuko na event tulifanya Kisumu, Nyanza Timiza Awards, tukafanya Central Awards na ilijaa. Na tulishukuru ya kwamba ilikuwa ya kitu ambayo ilibadilisha maisha ya watu wengi sana. Yeah.
Okay.
Naam, asante sana kwa sababu ya hiyo. Sijui kama mnashirikisha watu ambao wanafanya fashion.
Yeah, tuko na fashion, kuna commercial model of the year, commercial male model of the year, designer of the year, na kuna zaidi sana ambao tunafanya pale. Yeah.
Na je, hizi tuzo zenu ni kwa wasanii ambao wanafanya nyimbo za Injili peke yake ama hata wengine ambao wanafanya secular music?
Sisi tunaamini ya kwamba talanta, kwa talanta inamaanisha kwamba Mungu alikupea talanta na tuna support talent zote, bora unafanya kitu positive. Hatu encourage negative content. Unaona matusi hatuwezi kunominate. Unaita watu majina, unaita hapana. Kama ni secular, imba wimbo safi ambao hata tukienda wedding tutacheza, tutadance, tuseme yenyewe huyu jamaa ameimba wimbo safi. Lakini ukianza matusi, tunatafuta content safi, talanta yote. Yeah.
Kwa hivyo umesema kwamba nyinyi sio kwamba mnahusiana na gospel peke yake, lakini pia kwa wasanii ambao wako na ujumbe nzuri ambayo ina nidhamu, sio ile ya kupotosha wananchi ama kupotosha dunia na mambo kama yale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na je, sijui ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo katika safari yako?
Ya kwanza ni fedha. Maanake event kama hii venue umetukula 60,000 venue peke yake. Hujaweka sound, hujaweka DJ, hujaweka mambo za red carpet na vitu zingine. Kwa hivyo changamoto kubwa sana ni support kutoka kwa corporate. Maanake Migan peke yake haizi fanya peke yake. Tunataka tushikane, watu wa corporate, watu wa biashara, ma TV kama nyinyi mnakuja mnatuweka kwa TV zenyu, watu wanajua kazi tunafanya, wana support. Kwa hivyo naomba wale ambao wako nje wanatazama, tunahitaji support yenyu sana ili tuinue zaidi. Center pale mtoto wako atakuja akuwe mentored, kijana wako atakuja akuwe by the way tunafanya pia kuna vitu ambazo tunasema kwamba tunaendelea kufanya kwa street, tunafanya Timiza Center pale na inasaidia watu wengi. So maombi yangu ni ya kwamba watu wazidi kuinuliwa kwa mziki zao na kazi zao pia ikuwe zaidi. Yeah.
Samahani nikiuliza tena, umesema washindi wanaweza kutarajia nini? Pengine wanapatiwa likizo, wanapatiwa recording deal ya bure na mambo kama yale. Sijui kama mna mambo kama hayo kwenye tuzo zenu.
Jinsi nilivyosema, Timiza Talanta Creative Center iko na studio ambayo ina record wasanii. Apart from hapo tuko na mafunzo kwa wale kama tuseme producer anaweza kuja afunzwe production akaelewa kuproduce. Nikipea msanii 10,000 leo ataenda alipe nyumba, hata sawa alishinda award. Nikimrekodia wimbo kali na video kali, hiyo 10,000 iwezi afford video kali na audio kali. Ina maana kwamba tuna support hiyo talent ili pia ifike mbali. Yeah. Ya kwanza hata hakuna kitu ya kwanza pia unaweza share. Tuko na page. Unasema sina pesa ya kusupport. Ingia kwa page yetu saizi, post, like, subscribe. Itakuwa ya baraka sana. Na pia kama una mahali unataka tu platform tunakupatia pale. Yeah.
Sijui ni mawaidha gani ambayo uko nayo kwa washindi na wale ambao watashindwa kwenye tuzo hili.
Kitu ya kwanza, hakuna ambaye ameshindwa. Manake si zote ni washindi. Unapofanya kitu yoyote inamaanisha kwamba kuna jambo ambalo unafanya. Wewe ni mshindi, ushaanza process. Wakati unanominatiwa ina maana tumediscover talent yako ina uwezo wa kuenda mbali. Ni leo ujikakamue next year ama next month pia wewe ukuwe mmoja ambao atatunukiwa hiyo wakati. Yeah.
Naam, asante sana kwa sababu ya maelezo yako. Anaje, mtazamaji wa Swahili Gospel anatarajia nini kutoka kwenye Timiza baada ya tuzo hili, nini baadaye?
Baada ya tuzo tuna Mombasa edition, tunaenda Mombasa edition, tulifanya Central, tulifanya Nyanza, tunaenda regional, na baada hapa tunaenda Mombasa. Watu wa Mombasa tunakuja. Kwa hivyo maana kwamba watu wa Mombasa wakuwe ready, tutakuwa tunakuja. Yeah.
Kama mtu ambaye anafanya mambo ama uko miongoni mwa watu ambao wanafanya mambo makubwa hapa nchini Kenya, kwa sababu kukuwa na kipindi kuwa na Timiza Awards ama tuzo la Timiza sio jambo la kikawaida, na nadhani kwamba huu ni mwaka wako wa tatu ama wa nne wa kufanya tuzo kama ya watatu wa kupangia tuzo kama hili. Je, ni nini hicho binafsi kinakupatia nguvu ya kuweza kufanya hivyo?
Ya kwanza ni Mungu, wa maanake unapokuwa na Mungu kitu chochote inakuwa sawa. Ya pili ni kuwa na vision. Wakati unapokuwa na vision, Mungu anakupea mawazo na unazidi kuinuka kukua mtu ambao Mungu alikupangia kukua. Yeah.
Naelewa kwamba wewe ni mtu ambaye yuko busy sana leo.
Yeah.
Na pia tukimalizia malizia mawaidha yako kwa watu ambao wanatamani pengine kuwa kama wewe ama kuanza kufanya tuzo hizi kama zile ambazo umepanga.
Ni kitu moja, you can do all things through Christ who strengthen you. The greatness is in you. You are not losing. God created his image. His image is a winner, is a creator, and that is what it is. Yeah.
Na kwa wale ambao wanapokea tuzo na wanapotoka wanaanza mambo ambayo hayafai, na pia wengine wao ni Wakristo, unaweza kuwapatia ushauri gani?
Mambo kama gani?
Pengine kupotoka baada ya kupata ile tuzo, pengine mtu ameanza tuseme maringo na mambo kama yale, kiburi na mambo kama yale.
Maringo, kiburi. Wewe si wa kwanza kukuwa star na hutakuwa wa mwisho. Kulikuwa wenye walikuwa mbele yako na kuna wengine watakuja baada yako. Hata si mimi wa kwanza kufanya awards, kutakuwa na zingine na baada ya mimi bado kuna wengine watakuja. Kwa hivyo kiburi punguza. Bible inasema kwamba God anachukia watu wako na pride na ana elevate watu wako humble. Ukitaka kuzidi kukua juu, kuwa humble. Najua kwamba Mungu atakuinua wakati uko humble. Yeah.
Naam, asante sana kwa sababu ya ushauri wako na mawaidha yako kwa wale ambao pengine baada ya tuzo hili wanaweza patwa na mambo ya kiburi na mambo kama yale, ama kukataa kusaidia watu. Kwa sababu sijui kama umeshuhudia watu kama hao wakati wamekuwa juu wanakataa kusaidia watu wengine ama wanasahau mahali ambapo wametoka.
Ni wengi sana, hata wengi tumewainua baadaye washike simu. Ila ndo tunasema kwamba jua unapopanda juu ujue pia kuna kushuka. Jenga relationship na watu, hata wakati utapokuwa wakati wako umepungua, au ndio watakurudisha juu, ama utakuwa yuko chini kabisa. Nimeona wasanii wengi walikuwa juu wakianguka wanarudi chini kabisa, lakini sasa tunainuka na tunazidi kuinua Mungu.
Mawaidha yako, na pia Wakristo wanapata ujumbe huo na pia wanapata advice yako ya kwamba heri tu uendelee kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, kwa sababu tuzo hizi ni Mungu ndiye anapeana, na akiamua kuziondoa pia ataziondoa, na akiamua pia uende chini basi pia utaenda chini. Basi ili uweze kumaintain na uzidi kukua juu, heri uendelee kuwa mnyenyekevu kama huyu mkurugenzi mkuu namuona, hii ni edition yake ya 3, lakini sifa zake ni nzuri. Unajua sifa zako ni nzuri.
Asante, nimesikia kwako. Unajua wakati mwingine maiti anasifiwa sana kushinda unapokuwa uhai. Watu lazima watakupost kumekufa, uwapei pesa, lakini wewe ni msanii unapost, jamani nimefanya wimbo mpya, hakuna mtu anapost. Lakini unaposikia mtu anakusifu ukiwa uhai, ni neema, ni Mungu. Na nashukuru sana.
Naam, asante sana kutoka Swahili Gospel TV. Tumefurahia sana kuongea na wewe. Tumehisi kunyenyekea na pia wewe ni kielelezo njema kwa watu ama pia kwa vijana wadogo, kwa sababu katika umri wako na kufanya mambo ambayo unafanya sio jambo la kawaida. Na pia tumejifunza kwamba wewe ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, na ndio ufike mahali ambapo umefika umekuwa unyenyekea. Haijalishi kumekuwa na mengi ama kunaweza kuwa na mambo yanasemeka, lakini wewe ume maintain, umesimama. Kwa hivyo Mungu akubariki, njia za fedha zifunguke na mambo yako yaendelee sawa, na natarajia kwamba Timiza Awards tuzo next year litakuwa kubwa kuliko ya siku ya leo.
Asante sana. Amen.
Wajulishe watazamaji kwa mara ya mwisho jinsi ambavyo watakupata katika za kijamii.
Majina ni King Migan, social media handles zangu ni King Migan. Ukienda TikTok, Facebook, Instagram na X, siku hizi inaitwa X, utanipata pale. Pia unaweza follow Timiza Awards. Timiza iko Facebook, iko TikTok, iko kila mahali. Na pia unaweza tembea ofisi zetu, ziko pale Njiru, Timiza Creative Center. Siku yote utanipata pale tukitimiza talanta za vijana na watu wote. Kwa hivyo kama ungependa kututembelea pia unakaribishwa sana ukuje pale. Asante sana.
Asante sana mkurugenzi wa tuzo. Hadi kipindi kingine kijacho, kwa jina julikana kama Fenny Abrams. Bye bye for now.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo.